Hello, mambo vipi? Hi. Habarini za leo, karibuni tena katika chaneli yetu. Leo nimekuja na nini? Leo nimekuja na suluhisho la ngozi za aina yote. Yaani inamaanisha kwamba kitu ambacho naenda kukielezea hapa kitafaa kwa ngozi ya mafuta, kwa ngozi ya kavu na kwa ngozi ya kawaida. Namaanisha ngozi ya kawaida haina mafuta mengi wala haiko kavu sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngozi zote. Haya, leo ninaenda kushare na wewe vitu viwili tu ambavyo vina faida kubwa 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 sana, si zaidi ya moja. Yani nakwambia si ya kukosa nyumbani kwako. Wengi tumehangaika na sura, sana sana ngozi ya sura inakuwa ni chunusi, mara leo ukipaka hichi kinakukataa, allergy sijui nini. Basi leo nimekuja na suluhisho. Kitu cha kwanza chenyewe natakachokuwa nacho ni kitu inaitwa Star aniseed. Hii Star aniseed wengi mtashangaa ni nini na inapatikanaje na kwa nini inatusaidia. Hii Star aniseed ina asili yake inapatikana sana kwenye bara la Asia, ambapo ni India huko na kusini mwa China. Ila kwa upatikanaji inasambazwa sehemu zote, ina maana popote pale utaipata. Hii ni spice, sio kitu cha maajabu sana, ni spice ambayo inatumika kwenye chakula kupikia, na vile vile inatumika sana kwenye hasa kupikia pilau, kupikia biriani na kutengenezea chai. Inachanganywa sana kwenye chai masala, viungo vya chai. Hii Star anise, kwa nini tunaitumia na kwa nini ni kiungo ambacho kinaenda kutusaidia na vile vile ni spice. Hii ina wingi wa antioxidant, ina vitamini A na vitamini C, ambapo huenda kwenye upande wa urembo huenda kupambana na seli zilizochoka kwenye ngozi. Yaani hii nakwambia niko serious. Inaenda kupambana na seli iliyochoka kwenye ngozi yako, inakurudishia ngozi kuwa nzuri. Haya, vile vile hii Star anise ukiinywa yenyewe kama yenyewe kwenye chai ama ukitengeza yenyewe ukanywa, inaenda ina control blood sugar. Kama wewe una diabetes, inakwenda kuondolea, yani inamaanisha inakutibisha. Si naongea Kiswahili gani ukielewe? Yani inaenda inaondoa ugonjwa wa diabetes, inaenda inaondoa cholesterol mwilini, inaenda inaondoa tatizo la constipation. Yani inamaanisha wale ambao wanasumbuka na kwenda haja kubwa, inaenda inaondoa hilo tatizo. Vile vile ukiinywa kama una matatizo ya mafua, kikohozi, inaenda inakuondolea hii Star anise. Kwa hiyo tunaona jinsi ilivyo na faida nyingi kwa wakati mmoja. Haya, leo sisi tutaichukua kwa ajili ya urembo. Vile vile ikiwa ndani mwako hautakaa kwa ajili ya urembo tu, unaweza ukaifanyia kwenye mambo mengine kama kupikia chai. Alafu kitu kingine, hii Star anise hii ukiitumia usiku, kama unaenda kwenye yale mambo yetu kwenye 6 kwa 6, utatumia muda mrefu sana pale, yani inakuongezea nguvu ya kudrive muda mrefu bila kuchoka. Simaanishi kudrive gari, namaanisha kudrive chumbani kule, partners mnajua. Ehe. Sasa kitu kingine, hii ndio faida yake, ndio hiyo. Aha, utaniuliza upatikanaji wake, inapatikana wapi? Inapatikana supermarket. Inapatikana kwangu pia inapatikana. Nimeshatuma tayari. Ukitaka utaweza ukaipata kwangu pia, ukiikosa ulipo, ila na shauri tafuta kwenye supermarket, sehemu za spice. Ikiwezekana chukua jina, uliza Uliza Star aniseed inapatikana. Ukipata katika mfumo wa poda pia si mbaya. Haya, tutakuwa na kitu kingine kinaitwa Fuller Earth. Fuller Earth, jamani, nimeimaliza. Maana mimi napenda kutumia vitu vya asili, ndani kwangu vimejaa kibao. Hii Fuller Earth clay, kwa wasioijua, Fuller Earth ni udongo mlaini unaotoka chini ya bahari, kwenye miamba ya chini ya bahari. Udongo huu umegunduliwa na wataalamu kwa kufanya kazi nyingi sana, kwa sababu ni udongo ambao una faida nyingi kwa wakati mmoja. Ni udongo ambao una vitamini na protini na madini mengi sana. Huu udongo kwanza una detox mwili wako. Kama mwili wako una sumu nyingi, una uwezo wa kuweka kwenye kijiko, unachota kijiko kimoja unaweka kwenye maji unakunywa, inasafisha mfumo mzima wa system yako. Huu udongo pia unasaidia unaondoa bakteria kwenye ngozi, inaondoa uchafu wote kwenye ngozi. Kwa hiyo ukiinywa ni nzuri sana, sio tu kwa sababu ya kupaka kwa juu, na hata ukinywa mdomoni ni nzuri sana. Aha. Kingine ni nini? Basi ni hivyo tu viwili. Sasa twende kwenye uandaji wake na penyewe utauliza utaipata wapi? Hii inapatikana sana sana, inakuwa inapatikana kwenye, kama kuna maduka ya Wahindi, nenda kaulize, inaitwa Fuller Earth ama Molten Milt, sijui kitu kama hicho. Ila ukienda ukiwaambia tu Fuller Earth watakuwa wanajua. Ukikosa nione, nitakutumia tayari isha iko njiani inaenda. Kwa hiyo hivyo, hebu tuende tukaangalie jinsi gani tunatayarisha na jinsi gani tunatumia na kwa muda gani. Kwa muda ambao tunatumia hii kitu, tumia hata kwa wiki mara tatu. Mimi napenda kutumia kitu ambacho nimeshachanganya siku hiyo, mchanganyiko mtaona, na utumia mpaka unaisha. Kama utatake 2 days, itatake wiki nzima, napenda kutumia hivyo. Kwa hiyo asante sana, twende kwenye maandalizi. Haya, star anise ndio hizi hapa. Tunachotakiwa sasa hapa kufanya, tunachukua ndio hizi unaziona vile zinaonekana hivi, unaona zimekaa kama star. Haya, unachofanya unachukua punje mbili, punje tatu au nne, hizi tu star tu nne au tu tatu, kwa sababu zitakuwa zimekauka. Unachotakiwa sasa hapa unazikatakata, unazikata kata like this, unazikatakata like hivi, unazikatakata hivi. Ukimaliza unakuwa unazikatakata hivi, ndio zitakuwa hivi. Ukimaliza utakuwa na kabakuli utazidumbukiza humu. Sasa hapa tutaweka maji ya moto na tutazifunika kwa dakika 10 ili zichanganyike. Tunataka haya maji. Haya maji moto ndo haya hapa nilikuwa nachemsha. Utaweka vijiko viwili, vijiko viwili. Sasa utafunika sasa, utafunika, tuache kwa dakika 10. Sasa wakati tunaacha kwa dakika 10 pembeni, tuangalie faida kwenye upande wa urembo. Nimeeleza faida nyingi ambazo zinafanya hii kazi yani zina faida nyingi kwa wakati mmoja hii, na ikitumiwa kwa design tofauti tofauti. Sasa kwa sababu hiyo, tuangalie kwenye urembo faida zake. Husaidia kuondoa dead skin, husaidia Tight ngozi yako. Kama ngozi yako ilikuwa tayari na dalili ya uzee, na maanisha aging. Yaani mtu akikuangalia kama una miaka 15, mtu anakuangalia utazani una miaka 20 au 25. Hiyo inaitwa aging. Kwa hiyo hii inaenda ina tight ile ngozi, inakurudishia ubaby face wako. Inaondoa madoa. Hii serious inakuondolea madoa, hata madoa uliyohangaika nayo, hii inaenda kukuondolea vizuri sana. Inaondoa chunusi na kuzikausha. Kama una chunusi tayari zitakauka na utasikia mwili wako unakuwa soft sana. Inaenda inaondoa tena nini? Inaondoa mafuta mengi, ina balance mafuta kwenye ngozi yako, na vile vile itakusoftisha. Kama wewe ni mweusi itakung'arisha, yaani maanisha inakusoftisha, inakupa ile rangi yako ya asili, utapenda. Sasa kitu cha pili tutakachokuwa nacho hapa ni Fuller Earth. Mimi ninayo kidogo hapa, ngoja tu tuiongelee ile hapa Fuller Earth. Fuller Earth kama nilishaielezea maelezo yake, tuangalie katika urembo ina kazi gani. Hii Fuller Earth kwanza inaenda ina balance mafuta kwenye inaenda ina balance mafuta kwenye ngozi yako. Kama ngozi yako ina mafuta mengi, inaenda inapunguza na kuweka kwenye hali ya kawaida, yani normal level. Na kama ngozi yako haina mafuta, inaenda inaongeza unyevunyevu kwenye ngozi yako, inakuachia ngozi yako ikiwa soft na yenye unyevunyevu. Unyevunyevu namaanisha haina oili, haiko kavu, iko katikati. Ehe. Vile vile hii inaenda inaondoa dead skin kwenye ngozi yako, inamaanisha ngozi iliyochoka, ngozi iliyokufa inaenda inaondolewa. Kwa hiyo ina boost na kuzalisha skin cells. Vile vile hii inaita deep cleanser kwa sababu inapoenda ndani inaenda inaondoa uchafu wote, inazibua vitundu vya uchafu na kuondoa ule uchafu, kisha inafunga. Kwa hiyo pale utakapokuwa unaosha hii maski, inamaanisha kwamba uchafu unaondoka na vile vile unaacha vitundu vikiwa vimejifunga. Wewe mwenye tatizo la skin pores, hii hapa inaenda inafungua, inafunga skin pores baada ya kuiondoa uchafu wote. Aha. Vile vile kitu kingine inaenda inakuzalishia, yani inakuzalishia afya, inakuongezea afya ngozi yako. Haya, tuone jinsi gani tunachanganya na tunatumia. Haya, cha kufanya tutachukua kadiri ya unavyotaka, sasa kijiko kimoja au robo kijiko kama hivyo. Kama una friji unaweza ukatengeneza nyingi ukatumia hata wiki nzima kwa sababu unaiweka kwenye friji. Lakini kama hauna friji, tengeneza ya muda huo huo ili iishe, kwa sababu ina tabia ya kuwa imeganda. Haya, baada ya dakika 10 star anise yetu ndio hii hapa. Unachuja yale maji, unaweka kutokana na idadi ya mchanganyiko ulionao. Usifanye mzito, fanya tu mwepesi kwa sababu baadaye utakuwa hujakuwa mzito wewe wenyewe. Oho. Haya, unaanza kwanza unasafisha uso wako. Haya, kwenye kuosha uso, unaosha uso wako, unasafisha uso wako. Ni vizuri kama una hii sabuni, hii sabuni yetu hii. Wengi waliuliza inaitwaje? Inaitwa Intimate Cleanser. Na kwa mlioko damu mnaweza mkaipata, tayari nishazituma kwa sababu wengi wananiuliza wamekosa walipo. Wamekosa walipo. Kwa hiyo nimezituma kwa msaada. Utaipata kwa shilingi 35,000. Utaipata kwa shilingi 35,000. Kwa hiyo ziko njiani tayari nimeshazituma zinaenda. Kwa hiyo kama ukiwa uko tayari unaweza ukaiwekea order kwa kuilipia kabisa kabisa ili ikifika uwe wa kwanza kuchukua. Kwa sababu nilichukua mara kwanza order kwa mara kwa mmoja mmoja waliokuwa wanakosa, nikawa natuma zikaisha. Ni nzuri sana kwa kweli.
Kwa hiyo kama utakuwa na hii sabuni, wewe ambaye tayari una hii sabuni, say yeah. Haya, takachofanya hapo unasafisha uso wako na hii sabuni. Hii sabuni inaenda kusaidia kuzibua, yani inakupa urahisi wa inakupa urahisi wa kitu chochote kuingia kwenye mwili wako kwa urahisi na kufanya kazi. Sasa haiwezi, unajua vitu tunatumia kila siku, lakini haiwezi kusaidia kama ngozi yako ni chafu. Ieleweke kwamba hii ni kwa sababu ya kusafisha ngozi. Sio ndo unasema kwamba umeitumia hii kwa muda mrefu vitu vingine unaviacha. Hapana. Unaendelea na vitu vingine. Kama ni lotion yako unajua ni nzuri, endelea nayo. Itafanya kazi haraka kwa sababu ngozi tayari itakuwa ni nyepesi, imeshatolewa uchafu wote. Kwa hiyo mimi nasafishia hii hapa sabuni. Nina maji hapa, ninasafisha kabisa. Nataka nikuoneshe jinsi gani nasafisha. Kwa wewe tayari mwenye hii sabuni, na kuonesha jinsi gani unasafisha. Nachukua dodoki langu ndo hili hapa. Ni nyingi sana, unaweza ukaitumia hata miezi miwili, kwa sababu mimi hapa hata mtoto namuoshea, kwa hiyo inanichukua miezi miwili mpaka mitatu kuisha. Sana sana miwili, kwa sababu situmii mimi mwenyewe, natumia na mtoto pia. Nimeshaiweka na mimina hapa, kama umeona iko na povu nyingi sana, ni kidogo tu na mimina, iko na povu nyingi sana. Naanza sehemu zile ambazo najua zina skin pores na zina madoa pia, na vile vile zinakuwa zina uchafu. Sehemu hizo huwa ni kuanzia puani hapa kuja humu, ndio sana huwa zina skin pores. Sasa nasugua humu, kuja kama una weusi kwenye macho unasugua huko, unakuja. Ukimaliza huna haja ya kusema usubirie, ni hapo hapo unaosha uso wako. Nadhani unaniona naosha uso live hapo, unaniona na unausikia kabisa uso wako. Yes. Yaani unapomaliza kuosha kwa kweli unasikia kabisa. Mnaniona eh? Nachukua kitaulo changu najifuta, sifuti maji yote, siuachi uso mkavu sana. Mmeniona? Kitu live. Sasa ukishamaliza kufuta hapo, tunakuja sasa kwenye maski yetu. Yaani hapa inaingia moja kwa moja, haina kizuizi, inaenda inaniondolea uchafu wote. Kwa hiyo hapo naanza kupaka. Na mtakaohitaji Fuller Earth pamoja na hii Star Anise tayari viko njiani vinakuja. Kwa hiyo cha kufanya tu, viko njiani vinakuja, sio kwamba vijaondoka, tayari vishaondoka. Weka oda yako ili tuepushe usumbufu wa kusema kwamba sijaiona. Ukipata sehemu ulipo itakuwa fresh sana. Ukikosa tuko hapa kusaidiana. Sawa wapendwa, na hii sio kwa mwanamke tu, hata kwa mwanaume pia. As long as umeshaisikia kazi yake, ina kazi nyingi sana. Kwa hiyo yani ina kazi nyingi sana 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 sana. Kwa wewe ukiweka ndani mwako huwezi kujuta. Yaani ukivijua vitu vya asili jamani, hautapata shida. Hautapata shida kabisa. Yaani ujue tu vitu vya asili, ujue mpangilio wake, Jinsi gani unaweza kuwa unajua kibao lakini haujui jinsi ya kuvipangilia na kwa wakati gani utumie. Hiyo nao ni tatizo kwa wengi sana. Sasa ukishapaka unasubiri kauke paka kote huku. Hapa ikikauka jinsi inavyovuta, Naongea mambo ya mwisho mwisho. Utasubiri kauke, inayobaki kahifadhi kwenye friji haraka iwezekanavyo. Yaani unavyomaliza tu kahifadhi kwenye friji. Jamani, tuacheni uvivu. Usiniambie kwamba sijaipata hiyo nitumie nini. Nimewaelekeza sehemu ya kupata. Hizi Star anise utaipata supermarket. Nenda supermarket, ukiikosa unanicheki. Nafundisha vitu ambavyo vinapatikana. Inamaanisha kwamba ukikikosa ulipo nitakupatia nilipo. Kwa hiyo nahakikisha kabisa kitu ambacho nakifundisha kinapatikana aidha kwako ama kwangu. Sifundishi kitu ambacho hakipo, sifundishi kukupotezea muda. Yaani tuko hapa kusaidiana. Ukipendeza wewe kwangu fresh. Haya, naikimbiza kwenye friji haraka. Nimeshaikimbiza kwenye friji haraka, sasa nasubiri ikauke. Unaweza ukiona vipi, unaweza ukapaka kote kote kwenye matatizo unaweza ukapaka. Haya, tutakutana baadaye ikishakauka. Utakaa nayo nusu saa ama dakika 30. Inatokana na sehemu ulipo na inakauka, imewahi ama kuchelewa kukauka. Inatakiwa ikauke. Ikikauka utasikia inavuta. Hivyo ndio inavyofanya kazi, inakuvuta, yani inavuta ile ngozi. Sasa hem, jifikirie ukiendelea vipi itakuwaje? Utakuwa na baby face. Haya. I don't think nitarudi. Naomba tu nikuage. Asanteni kwa kuangalia. Natumaini wewe ambaye tayari una vifaa vyote utanipa jibu hapo kwenye comment. Sipendi kuleta picha za after na before, ila napenda kuletewa matokeo ya kwenu nyie mlioyafanya. Haya, kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe na kushare. Vile vile ukipenda mwendelezo wa tips zangu usisahau kufanya nini? Kufanya nini? Nimesahau. Chikizungu bwana. Usisahau kuweka on, kuwasha lingi. Mtanisaidia, mmeshaelewa. Unawasha kale kakengele tili tili tili, kanakuwa kanakupa notification pindi ninapokuwa natuma video. Jamani, lugha za wenzetu hizi. Haya, mi naenda, tukutane video ijayo. Asanteni, nawapenda.